Mkutano tumekaa hapa, tumekaa ka mkutano kakuweza kuambia wenzetu sisi ndio tunajiitanga timu Kifagio, na tulionelea ni mzuri kwa wale watu ambaye tunafanya kazi tukiwa pamoja, tumeshikana kama timu Kifagio, tukuange tunakutana pamoja after mmoja wetu anakuanga amefanya kazi na sisi miaka 5. Kwa hivi ile kukutana tunakutananga pamoja, tunakuanga tunakutana pamoja sababu ya kupromote yeye, asinje akahisi akiwa maisha yake yote ni ya hii kazi yetu ngumu ngumu. Tungitaka kitu ya kwanza kumjuliza mmoja wetu ndiye nani.
Niaje timu Kifagio? Mimi ndiye naitwa Chalo. Kwa timu Kifagio nimekaa miaka 5. Hii ndio mwaka ya tano ingeisha. Lakini nimeona vizuri mnipromote, tokelezee pale nje niweze kufanya kazi yangu. Itakuwa kitu mzuri sana.
Amefikia pale sasa, tumeweza kumwambia ni wakati wako wa kukusukuma kidogo uone mwangaza. Juu na sisi tunajuanga wakati tumejitolea, tumeshikana pamoja, tumesukuma mmoja wetu ameona mwangaza, tunakuanga na nafasi mzuri sana ya kujua wakati yeye ataona mwangaza kule, wenda na yeye akarudi nyuma atumulikie. Na wakati tumetoa mmoja wetu, tunakuanga na furaha tukijua hata kama atarudi nyuma akunje asaidie sisi, wenda kwa ile kazi ataenda kufanya ndio itakuja kusaidia mtoto wangu ama mtoto wa jirani wangu ama itasaidia Wakenya kijumla. Siku ya leo tungetaka pia kuongeleza ile security imetuzingira area hii tuko, kwa sababu wamekuwa watu wa kusaidiana na sisi na tumekuwa watu pia hata sisi wa kusaidiana na wao.
Ningeomba wacha vile wamefanya kwa polisi peke yake, wafanye hata within the town. Pahali mtu akipita ama unakuta hizo dustbins zimewekwa pahali mingi kwa town, zinakuwa contained, asiwezi kupita na upepo, so itasaidia area yetu na nafikiria hatutakuwa na magonjwa mingi.
Ila sababu ni partnership, ila tu Kabete kama police station itakuwa inajitolea sehemu yake, lakini sisi pia tunaishi kwa hizi manyumba, si ni mzuri pia tunajitolea.
Ni mzuri tukiwajulisha wakati kuna mmoja wetu anasaidika, sababu tunajuanga sisi sote kazi ya kujenga Kenya ni yetu. Ni vile nyinyi mnafanyanga kazi ya kujenga Kenya mkiwa pande hiyo, na sisi tunafanya kazi ya kujenga Kenya tukiwa pande hii, na wale wengine wanafanya kazi ya kujenga Kenya wakiwa pande ile ingine. Kwa uhusiano wenyu ule huwa tunasaidiana nyinyi, tumeonelea ni ya maana sana, tumualike muniunge mkono kama timu Kifagio wakati nasaidia mmoja wetu, sababu wakati tunasaidiananga na wewe inakuanga ya maana sana, hata wakati tunasaidia mmoja wetu ni kuhusise, sababu sisi sote ni wa Kenya na sisi sote tunachunga Kenya pamoja. Kwa raundi hii naomba security yetu yote ikiongozwa na OCPD, ikiongozwa na OCS, ikiongozwa na wale askari wote wametuzingira, ikiongozwa na machifu wetu wote wale wametuzingira mahali hapa tuko sisi Kenya, tunamuomba mtuunge mkono wakati tunatoa mmoja wetu. Wakati tumefanikiwa kutoa mmoja wetu, tunajuanga ni jambo njema kwetu na kwenyu, sababu wakati kijana ametoka, kumbuka tumeweza kumuondolea muhalifu angekuwa hajasaidika. Labda huyu kijana angefikiria mambo ya ukua mhalifu sababu ame give up na maisha, lakini kupitia kushikana na timu Kifagio na kumtoa na kusaidika, huyu kijana anakuanga wa maana kwa nyinyi wenyewe na kwa Wakenya wote. Na kwa leo sitamtaja security yetu yote, sitamtaja na majina, lakini kwa kutenda mema kwako, siku moja hii timu Kifagio itawataja na majina. Kwa hivyo nawaomba security yote yetu, wale wote wametuzingira kuanzia nyumba kumi kwenda mpaka juu, tunawaomba tushikane pamoja, tusaidie kijana yetu Charo. Asanteni.